Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, na leo nataka nikufafanulie Yesu watu ambao anawapenda, lakini pia nataka nikuambie watu ambao watamkosa Yesu huku wanaona. Wengi hatujui, lakini Bwana Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima, kama Yohana 14:6 inavyosema. Hakuna mtu yeyote aliwahi kumwona Baba na atakayemwona Baba bila kupitia njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo yeyote anayedanganya, kama ni Muislamu au kama ni mtu wa dini yoyote isiyomkiri Kristo, ina maana yeye amekwisha kuhukumiwa. Lakini pia na hata wale wa Kristo ambao hawatembei katika misingi inayompendeza Mungu wanapoteza muda. Kuna wengi leo duniani wanapoteza muda kutaka kuonekana kwamba wao ni walokole au wengine wanamjua Yesu, lakini ni ubatili na kujilisha upepo. Sasa leo nataka nikufundishe juu ya jambo la msingi na namna ya kushinda majaribu ya Ibilisi na kuweza kusimama na Mungu kwenye maisha haya muda mwingine ya changamoto, vikwazo, vizuizi na kukata tamaa kwa wanadamu. Nataka tusome neno kutoka Mathayo 18 kuanzia mstari wa 4 ili tuone maandiko yanasema, basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Lakini 5 anakuambia, na yeyote atakaye mpokea mtoto mdogo mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi. Lakini mstari wa 6 maandiko anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yafaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika vilindi vya bahari. Na maana kuna ulimwengu unawakosesha watu. Kuna watumishi wengine wa uongo wanawakosesha watu kupitia mafundisho yao ya uongo. Lakini pia kuna wengine wanajiita ni waumini au Wakristo, lakini matendo ya maisha yao hayaendani na ile thamani ya Kristo mwenyewe aliyoiacha duniani au jinsi Bwana Yesu Kristo alivyo duniani. Sasa kuna vitu kwenye maisha yako vigundue, vijue na uvifahamu. Yeye anakuambia atakayejinyenyekesha kama mtoto mdogo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ufalme wa mbinguni, huyo ndo mkubwa. Kumbuka, nature ya mwanadamu ni kiburi, majivuno na ukaidi. Nature ya mwanadamu ni kutaka kuonekana yeye ni superior au ana nguvu. Nature ya mwanadamu ni kutaka sifa zimwandame kila mahali. Na maana ni kuamua kuwa na fujo, kutokuwa na misingi mizuri ya kimungu na kutokuwa na misimamo chanya ya kiroho. Hayo yote yanamvuruga mwanadamu na kujikuta amejitenga na Yesu Kristo. Lakini tukiendelea hapa tunaona kitu cha ajabu sana ambacho kinaendelea kuelezea. Anasema, ole ni kwa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletea jambo la kukosesha. Mambo ya kukosesha ni mengi kwa ulimwengu wa sasa. Sasa hivi unashangaa kila mahali ni picha za watu ambao, wanawake ambao wako uchi. Unakuta kila mahali wanawake wanajiuza wengine, unakuta wababa wengine wametelekeza ndoa zao na familia zao, wanaenda kuhonga malaya na kufanya vitu visivyofaa. Lakini kuna wengine leo wanajifanya wameokoka na wanampenda Mungu, lakini matendo yao hayaendani kabisa na wokovu. Ni watu wenye chuki, wasengenyaji, wauaji, watu wasiofaa kabisa. Lakini Mungu anaweza kumruhusu mwanadamu aingie kanisani kwa sababu ni garage ya kutengeneza wanadamu. Lakini kubaki hivyo hivyo bila kubadilika, ina maana ni kitu ambacho kinaonyesha neno la Mungu.